Mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya
March 17, 2022, Tanzania inaadhimisha mwaka mmoja wa kifo cha rais wa awamu ya tano, Dr. John Pombe Magufuli. Tunaendelea kumuenzi kwa vitu vingi sana. His legacy still lives on. Wakati tukiendelea kumkumbuka rais wetu, ngoja nikupe mambo makubwa aliyoyafanya ambayo yanatufanya tuzidi kumlilia na kumkumbuka sana. Kuna kauli yake aliwahi kusema, kasacrifice sana maisha yake kwa ajili ya Watanzania.
Mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa
Ni kweli kwa 100%. Aliweza kurudisha heshima kwenye ofisi za serikali. Aliweza kwa asilimia kubwa kuweka vitu wima kwenye ofisi nyingi za serikali. Mfano, alipendelea sana kufanya ziara za kushtukiza kwenye mahospitali, viwanda na kwenye sekta mbalimbali, huku kauli yake ikiwa hapa kazi tu. Na kweli kazi ilifanyika, huku wafanyakazi na wasimamizi wengi wa mashirika mbalimbali kuwa na hofu kubwa ya kupoteza kazi zao. Aliweza kuboresha ujenzi na miundombinu. Wanasema let the truth be told. Kwa muda mfupi aliyokaa madarakani, aliweza fanya vitu vingi sana. Ujenzi wa daraja la Kijazi ambalo limetusaidia sana wakazi wa Dar es Salaam kuepukana na foleni na kukaa barabarani muda mrefu. Sio tu madaraja, miradi mingi ya maendeleo iliweza kuimarishwa, ndege mpya kuletwa, mradi wa SGR, shule kujengwa, hospitali, vituo vya polisi na miradi mingine mikubwa. Aliweza kupambana na rushwa mpaka mwisho wa uhai wake. Alikuwa apatani sana na rushwa na mara nyingi kauli yake ilikuwa rushwa ni adui wa haki.
Unajua hili swala la rushwa ni lazima tulipeleke kwa nguvu zetu zote, otherwise hatuwezi tukafika.
Alitumbua majipu serikalini, hospitalini na kwenye sekta mbalimbali. Aliweza leta usawa na kuweka wazi vitu vilivyojificha bila uoga. Kweli ni shujaa wa Tanzania. Alifanya Tanzania yetu iweze kuingia kwenye uchumi wa kati kupitia maendeleo aliyoyafanya. Enzi za uhai wake kwenye upande wa sanaa, aliweza kuwaleta wasanii pamoja na pia kuhimiza wasanii kupewa haki zao za msingi, huku baadhi ya wasanii na viongozi wakimkumbuka hayati Dr. John Magufuli kama Mwana FA. Aliandika endelea kupumzika salama, huku Peter Msechu aliandika hakika utabaki kuwa shujaa wetu milele. Nenda salama shujaa wetu Dr. John Pombe Magufuli.